Mathalan, wazazi wanataka muachane bila sababu ya msingi, lakini wewe ukamwambia mimi mbona kitambo si, mimi na yeye tuko mbali mbali.
Naam.
Usimwambie nimemuacha. Ukisema nimemuacha ataachika. Kitambo mimi na yeye tuko mbali mbali, na nyinyi hamko mbali mbali. Ni kweli mko mbali mbali, yeye wakaa huko na wewe wakaa huko, sawa?
Ama wewe unkwenda kwa wazazi umwacha kwako, mwambia tuko mbali mbali.
Ehe, ehe, haina neno. Wadanganye kila siku ili uibakishe ndoa. Ila ikiwa wale wazazi wana haki ya kukutaka uachane naye kwa sababu yule binti yuaibisha familia ya mume, hataki kujistiri, hana haya, hana murua, hana heshima, hapo utapata na madhambi ya kudanganya. Kadhalika mume, baba wa binti akwambia, bwana, ule kijana kweli tulitaka kuowe tukaruhusu, lakini kwa maadili yaliyo, omba talaka. Kijana ye mwenyewe ana mume, kijana mwenyewe hana uve cheni kila mahala, uve zipuli, hajulikani zipuli zile ameazima kwa mkewe. Yani alhasili hatumuelewi mwelekeo wake, umefahamu?
Ndio.
Kadhalika anamtaka mkewe kufanya naye tendo kinyume na maumbile, ana haki ya kuomba talaka, ana haki kabisa. Lakini ikiwa hakuna sababu ya msingi, wazazi tu basi tu basi tu hawampendi ule binti, wafaa kuwadanganya, mbia bwana, mimi na yeye kitambo tuko mbalimbali, mimi hata naye hatujuani, angalia hata namba yake sina, mbadilishie na namba, mtunge ndoa yenu. Lakini mimi narudia tena, man khabbaba mraatan ala zawjiha, yoyote mwenye kumharibia mume kwa mkewe au mke kwa mumewe, Mtume swalla sallam asema si katika yeye, ajitafute huko katika nani. Tujaribu kwa namna yoyote kuziweza kuziweka karibu ndoa
Naam.
na wanandoa kuweza kuwaweka karibu kwa njia yoyote iwezekanao, madamu hakuna jambo la kumuudhi Mungu. Sio hanitambui mimi. Saa ingine tujishushe kwa kuangalia, madamu wapendana, madamu wamesikilizana, madamu waelewana, mengine yatakuja baadaye.